Anajiita Yuda Iskarioti. Sasa sijui Yuda Iskarioti yule kwenye Bible au Yuda yupi, lakini si mwingine bali ni huyu dadake mpendwa kabisa Diamond Platnumz, namwongelea Esma Platnumz. Mwanadada huyu bwana, kila itwao leo anazidi kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kule Instagram, kutokana na mambo ambayo anayafanya. Kwanza ni mtu ambaye ni social sana, ni mfanyabiashara ila anaonekana ni mtu wa watu sana. Napoongelea social manake ni mtu fulani hivi ambaye anaonekana yuko close sana na watu wake ambao wanamzunguka. Hasa ni spirit ya mfanyabiashara yoyote kuwa makini sana na kuelewana na watu ambao wanakuzunguka ili design usije ukafukuza wateja, au sio? Sasa mwanadada huyu nje ya biashara yake bwana, kila uitwao leo anazidi kutengeneza headline ambazo bwana zinamfanya aendelee kuzungumziwa kila kukicha. Na kuna post ambayo bwana aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, swali fulani hivi ambalo alikuwa anaulizwa na mashabiki kwamba hivi vipi bwana, inakuwaje kuhusiana na hawa watu wawili Hamisa Mobetto pamoja na Zarina Hassan? Right, kama wewe ungepewa nafasi uweze kuchagua mmojawapo, yupi ambaye ungeona wewe kwako ni bora? Aliweza kusema kwamba ningeona wote ni bora kwa sababu wote wameweza kutuletea watoto. Hilo swali alijibu vizuri, au sio? Kwa sababu wangesema bora Hamisa Mobetto au bora Zarina Hassan, design kama angekuwa anakosea, kwa sababu wote ni mawifi zake na wote walishagawahi kutembea na kaka yake, au sio? Kwa design kama hilo swali bwana aliweza kulijibu vizuri na watu wakampongeza sana kwamba ni mtu ambaye ana akili, kwa sababu wote ameweza kuwasaminisha na kuwapa wote hadhi moja kwamba wote mimi ningewachagua. Sasa aliweza kuuliza swali jingine kwamba vipi bwana kuhusiana na watoto hawa Nillan pamoja na Dylan, wewe binafsi yupi ambaye unampenda zaidi? Hapo alichanganyikiwa kidogo, alikaa kimya kama dakika 2 hivi, alafu then akaongea kwamba mimi binafsi ningemchagua Dylan kwa sababu nampenda. Ndo swali ambalo aliweza kujibu hivyo kwamba anamchagua Dylan au angemchagua Dylan kwa sababu ni mtoto ambaye anampenda. Sasa sijui kwamba Nillan hampendi au rahasha, lakini design kama ndo moyo wake huko hivyo kwamba anampenda Dylan, au sio? Sasa watu wengi sana wakaweza kucomment pale chini kwamba design kama amemchukia Zari kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao labda inasemekana walimshawishi Diamond Platnumz aweze kumfukuza Zari kwenye ile nyumba, lakini walishindwa kwa sababu Zari alitoka mwenyewe, au sio? Zari aliondoka mwenyewe na akasema kwamba amehamia kwenye nyumba yake binafsi ambayo alijizawadia kama zawadi yake ya birthday. Sasa watu wengi wakaanza kusema kwamba maybe kwa sababu Esma Platnumz amemchagua Dylan alafu akamwacha Nillan mtoto wa Zarina Hassan, watu wakasema kwamba kwa sababu Esma Platnumz alikuwa kwenye usakata la ugomvi yeye pamoja na wifi yake huyo wa zamani Zarina Hassan, that's why hawapendani. Kwa hiyo maswali yakawa ni mengi sana, comment tofauti tofauti zikashuka pale, zinaonekana kwamba kumpondea sana Esma Platnumz ambaye anajiita Yuda Iskarioti. Na swali jingine likaja kwamba vipi bwana kuhusiana na zile tetesi ambazo zinasemekana kwamba wewe ulichangia 100% kumfukuzisha Zari kutoka kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz ambayo iko huko South Africa. Na pia akaulizwa kwamba je, vipi kuhusiana na ile nyumba ya South Africa, jina ambalo liko kwenye hati ya ile nyumba ni nani? Ni Diamond Platnumz au ni Nillan au ni Tiffah au ni Mama Dangote? Aliweza kusema kwamba nyumba ambayo iko South Africa, jina ambalo liko kwenye hati ni jina la Diamond Platnumz na manake Nasibu Abdul, au sio? Kwa hiyo design kama ile nyumba bwana Zarina Hassan alikuwa na yumba kutuambia kwamba ile nyumba ni ya Tiffah, kwa sababu ingekuwa ni ya Tiffah basi hati ya ile nyumba ingeandikwa Tiffah Nasibu Abdul, lakini kwa sasa hivi ile nyumba ni ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo licha tu ya kuwanunulia watoto wake, lakini hati pia ilikuwa imeandikwa Nasibu Abdul, manake Diamond Platnumz. Kwa maswali yalikuwa ni mengi sana, lakini pia akaulizwa kwamba je, wewe ulichangia 100% kumfukuzisha Zarina Hassan kuweza kutoka kwenye ile nyumba ya kule South Africa? Aliweza kusema hapana, ni uvumi tu ambao upo unaendelea, lakini yeye binafsi anasema kwamba hana bifu kabisa na wifi yake aina yoyote ile ambaye yupo naye kwenye mahusiano Diamond Platnumz au yule ambaye wameshaachana na Diamond Platnumz. Na sasa hivi anaonekana yuko Bennett sana Esma Platnumz, yuko Bennett sana na Tanasha Donna, na wanaonekana wako kwenye misha tofauti tofauti, wanashirikiana kuhakikisha kwamba wifi wao au ukaribu wao basi unakuwa haupotei. Na moja kati ya wanawake ambao Esma Platnumz mwenyewe alishawahi kuulizwa na kukiri kabisa kwamba moja kati ya mawifi ambao wamekosha moyo wake ni Tanasha Donna kutokana na vitu ambavyo Tanasha Donna anavyo. Alisema kwanza ni mtu ambaye si mtu wa mitandaoni sana, ni mtu ambaye ni mtulivu, anajua kupika, Kitu ambacho aliongezea kwamba Tanasha Donna bwana ni fundi sana katika swala zima la jiko. That's why hata Diamond Platnumz unakuta amempenda Tanasha Donna na kuona kabisa kwamba huyu ni mwanamke ambaye anafaa. Maybe ni sababu hiyo ya kwanza kwamba mwanamke kwanza anatakiwa awe mtaalamu jikoni. Ni moja kati ya sifa ambazo mwanaume anazozichagua kwa sababu mwanaume anapenda kula. Na ili sasa upate mwanamke ambaye yuko fresh, basi lazima ajue kwanza kupika ili mambo mengine yawe sawa. Sawa? Sasa moja kati ya vitu ambavyo Esma Platnumz alisema kwamba Tanasha Donna anavyo ni kujua kupika sana. Alafu akasema pia anapenda Tanasha Donna kwa sababu ni mwanamke ambaye huwaga anachukua time yake kubwa sana kuhakikisha kwamba Esma Platnumz anapendeza. Maana yake Tanasha Donna ni moja kati ya mafundi sana katika swala zima la designing, au sio? Kwa hiyo Tanasha Donna bwana anaonekana licha tu ya kuwa mwanamuziki, licha ya kuwa mpole sana, licha ya kuwa mtulivu sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba aposti posti sana picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, ila anaonekana kwamba ni mwanamke ambaye ana sifa nyingi za ziada ambazo zinamfanya yeye apendwe sana na Diamond Platnumz, lakini pia apendwe sana na ile familia ya Mama D, Mama Dangote, Bi Sanura, mama mzazi wa Diamond Platnumz. Mama Dangote mwenyewe kabisa alishagakili kwamba Tanasha Donna of course ni fundi jikoni, au sio? Na akaweza kusema kwamba ni mwanamke ambaye kwanza ni mtulivu sana, alafu ni mwanamke ambaye anapenda sana kuwa social, yani anapenda sana kuishi na familia ambayo yeye yupo. Kwa sasa hivi yuko katika familia ya Diamond Platnumz, manake anajaribu kukaa vizuri na ile familia ili basi asionekane ni kero kwao, au sio? Watu wengi sana wameweza kuzua mgogoro sana, mjadala kwenye mtandao wa Instagram kwamba Tanasha Donna design kama kaacha kazi na sasa hivi kahamia rasmi kwenye nyumba ya Diamond Platnumz, na ameweza kabisa kuondoka Kenya na kuhamia Tanzania. Lakini licha hivyo, inawezekana ni makubaliano yake yeye pamoja na mume wake mtarajiwa huyo Diamond Platnumz kwamba bwana, toka huko Kenya njoo sasa hivi Tanzania bwana, tuishi wote pamoja, au sio? Mapenzi ni kitu kimoja hivi chenye nguvu sana. Kwa hiyo kukaa mbali na yule ambaye umpendaye sometimes inakuwa haiwezekani kama kweli mtu anakupenda kwa dhati. Kwa hiyo wewe kama uko mbali alafu then mpenzi wako anakuahidi kwamba anakupenda kwa dhati, stuka ndugu yangu, au sio? That's why Tanasha Donna akasema sasa sikuachilie, nakaa hapa hapa kwenu ili sasa hata wao mabinti ambao wanajivunga kwamba wako nawe kwa kisirisiri basi wasipate nafasi kabisa. Hata yule mtoto wao bwana ambaye kila kitu kimeonekana ni surprise, Tanasha Donna bwana inasemekana anampa malezi ambayo ni bora sana. Japokuwa ni mtoto wa kwanza, yani ni first born kwake, lakini bado ni mwanamke ambaye ameonekana kwamba ana ile experience ya kulea watoto. Kwa hiyo ni moja kati ya wanawake ambao Diamond Platnumz mwenyewe anasifia kabisa kwamba yes, nimepata mke. Sasa mimi ndo story ambayo nimekusogezea hapo hivi kuhusu Esma Platnumz, kuhusu Tanasha Donna na kuhusu mambo ambayo yanaendelea kwenye familia ya Diamond Platnumz. Shusha comment yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa Diamond Platnumz. Shusha comment yako wewe kama mfuatiliaji na shabiki wa Tanasha Donna. Alafu pili uweze kusema kwamba je, unahisi Tanasha Donna atolewa na Diamond Platnumz au wanachezeana tu drama alafu mwisho wa siku atatemana, kwa sababu Diamond Platnumz design kama ni playboy fulani hivi. Kwa hiyo watu wengi sana wameweza kushtukia kwamba huenda Diamond Platnumz mwisho wa siku akaja akamtema Tanasha Donna kama ambavyo ameshazoea kuwatema wanawake wengine. Shusha comment yako hapo chini alafu mimi nitapita nayo, lakini kwa update zaidi endelea kusubscribe katika channel yetu pendwa ili uwe wa kwanza kabisa kupata zote updates ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo kila siku. Bwana chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.